Tunasonga mbele vipi? Daktari Edgar Githua, shukran sana kwa kufika hapa studioni, ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama na diplomasia, na akiwa na mwenzake ambaye ni mchanganuzi masuala ya sera na usalama ambaye ni Daktari Peter Cheboi. Karibu sana pia vile vile studioni.
Asante sana.
Lakini labda pengine kwa kifupi tu tupate taswira ya jinsi wingu jeusi lilitanda tarehe 15 miaka 5 iliyopita.
Mwendo wa saa 9:30 mlio mkubwa ulisikika katika eneo la Riverside, Nairobi, wengi wasielewe kilichojiri. Mojawapo ya jumba kwenye barabara ya 14 Riverside Drive likiwa limevamiwa na watu wasiojulikana. Inaarifiwa kuwa gari moja liliegeshwa nje ya jumba lililoshambuliwa na kisha kulipuka nje ya jumba hilo. Gari aina ya Ractis pia lililipuka takriban saa moja baada ya shambulio hilo kuanza. Milio ya risasi ikasikika, isieleweke iwapo ilikuwa ni washambulizi hao au maafisa wa usalama waliomiminika katika eneo hilo. Ni eneo lililo na majumba kadhaa mbali na hoteli ya DusitD2 iliyoko ndani ya eneo hili. Taarifa ambazo hazijaweza kuthibitishwa zinatuarifu kuwa mmoja wa washambulizi aliingia na miguu na kujilipua nje ya mkahawa wa Secret Garden ulioko ndani ya Dusit. Pia inaarifiwa kuwa baadhi ya washambulizi walilipua magari matatu yaliyokuwa yameegeshwa nje ya jumba hilo. Muda mfupi baadaye, maafisa wa usalama kutoka idara mbalimbali walifika katika eneo hilo na kuanza shughuli ya uokozi. Wengi waliokuwa ndani ya majengo hayo waliweza kuokolewa, huku maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu wakiwahudumia wale waliojeruhiwa. Wale wote waliookolewa wanajiandikisha kwa maafisa wa usalama kabla ya kuondoka. Baadhi yao walikimbizwa hospitalini, huku idadi ya walioaga dunia ikiwa bado haijajulikana. Aidha, inaaminika kuwa baadhi ya watu ambao idadi yao pia haijajulikana wangali ndani ya jengo hilo. Saida Swaleh, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Naam, kwa siku kama ile na mwaka ulipokuwa umepita, lilikuwa ni tukio ambalo lilikuwa liko vinywani na vichwani mwa Wakenya na katika fikra zao. Lakini miaka 5 baadaye, labda kwa wengine ni siku ya kawaida tu nasonga, isipokuwa wale ambao waliathirika kwa njia moja ama nyingine. Na tutaanzia hapo kwa sababu panapotokea maafa kama haya huwa ni safari fupi tu ambapo tunasafiri pamoja, alafu baadaye wale wenyewe wanaachiwa wao na Mungu sasa waweze kujipanga. Kabla tuangalie usalama wa taifa, kwanza tukirudia na wale ambao waliathirika kwa njia moja ama nyingine, kipi ambacho nadhani miaka 5 baadaye hakijafanywa kwao?
Asante kwa swali lako Rashid na mwaliko wako. Baada ya miaka 5, familia ambazo labda waliweza kupoteza ama waliweza kuathirika, na kuathirika ni kwa njia nyingi. Wale ambao walipoteza maisha yao na pia hata wale ambao walipitia kile kitendo cha unyama ambapo kiliwaacha kisaikolojia wakiwa na majeraha ya saikolojia. Ni vizuri baada ya miaka 5 wakiwa wanakumbuka jambo hili, ni vizuri kujua kama labda waliweza kupata matibabu ya kisaikolojia, ile counseling. Hizi familia waliweza, hii siku ikiwa ya ukumbusho kwao, wameweza kujaribu kuangalia maafa yaliyopatikana ama hasara waliopata kama kifamilia. Kuna watu ambao wanawajali, usalama wao unaendelea vipi? Kwa hivyo ni mambo mengi ukiangazia mambo ya miaka 5, hizo familia kuzifuatilia, kujua usalama wao umekuwa namna gani, labda waliweza kupoteza aliyekuwa anasimamia familia, upande wa kama breadwinner, kuwatafutia chakula, hizo familia zimeathirika namna gani? Kwa hivyo hizo ndio ripoti ambazo mara kwa mara labda watu wengine hawazielewi, lakini ni changamoto kwa zile familia hata kisaikolojia wakikumbuka siku kama hii. Wakenya wengine wanaweza kuwa ni siku ya kawaida, lakini kwa zile familia haswa huwa ni siku nzito kwao.
Naam, Peter Cheboi, ni siku ambayo pengine baadaye tutaona wale ambao waliathirika kama anavyosema kwa njia ya kutembelea labda pengine katika makaburi ya wapendwa wao, wengine kwenda katika eneo lile labda pengine kuweka shada la maua na kuweza kuomba Mwenyezi Mungu na kushukuru, maanake zuri unashukuru na baya pia vile vile unashukuru. Lakini ni kama safari imekuwa yao peke yao. Ni kipi ambacho tunaweza kujifunza kwa watu, kwa sababu kuna wale ambao walipoteza maisha yao na vitu vikakwama katika familia zao, watoto wameshindwa kwenda shule, kuna wengine walikuwa ni wafanya biashara, biashara zikakwama, manake aliyekuwa anazifanya biashara zile ameenda. Nini ambacho una cha kuwaambia wale walio karibu na hawa walioathirika kwa njia moja au nyingine?
Asante sana Rashid. Kwanza kabisa ningependa kusema pole kwa yale ambayo yaliweza kutokea siku hiyo, kwa sababu watu walipoteza watu wao, pia kuna wale walipata majeraha mbalimbali kutokana na yale yalitendeka siku hiyo. Miaka 5 tukikumbuka, tukiwa na kumbukumbu ya hiyo siku, ningependa kusema ya kwamba kama wananchi na kama Wakenya, kuna wale ambao waliathirika kwa njia moja ama nyingine, kama vile kupoteza watu wao ambao wao walikuwa tegemeo kwa jamii zao. So kwa wale tunawaambia kwamba watu waweze kuangalia vile tunaweza saidiana kama Wakenya na pia kuwaombea, kwa sababu ni jambo la maana na busara ya kwamba tuwaombee, na pia wale ambao waliweza kupata majeraha mbalimbali, kama vile mwenzangu amesema hapa kwamba wanatakikana wapewe zile nasaha ama counseling ili waweze kupona yale majeraha, majeraha ya kisaikolojia na pia majeraha ya roho, kwa sababu wameathirika kwa njia moja ama nyingine. Na pia kwa upande ya usaidizi, wale ama mashirika mbalimbali ambazo zinafanya kazi ya kuwasaidia pia wajitokeze ili waweze kuwasaidia. Kwa upande wa watoto pengine walikuwa wanasomeshwa, ili waweze pia wasome na waweze kuyakamilisha masomo yao.
Naam, kuna swala moja tuweze kulizungumza katika siku hii ya leo kwa sababu nyinyi wachanganuzi ambao mnajua masuala ya sera na usalama, na tunajua wazi kwamba kitu ambacho kinatusumbua duniani ni ule urahisi wa wananchi na waumini kubebwa na itikadi kali kutoka kwa dini tofauti tofauti. Ni swala ambalo halionekani tukasema kwamba alipo, lakini likijitokeza wala linajitokeza kwa kasi zaidi. Kimtazamo wako unaona kwamba kuna mikakati gani ya kuhakikisha kwamba macho yetu yapo katika sehemu ambazo kuna uwezekano wa uno mzizi wa itikadi kali ukaanza kumea tena?
Asante kwa swali lako. Hizi itikadi kali, vile Rashid vile umesema, ukweli ni kuwa zinapoanza ama watu wanapoanza kubebwa na hizi itikadi kali, mara nyingi macho ya watu huwa hayaoni, maana ni vitu ambavyo vinafanywa, sisemi katika giza, lakini huja polepole na hufanywa labda hata katika siri. Kwa mfano, unaweza chukua kikundi kama vijana ambao wa shule ya upili. Mtoto ambaye amefika shule ya upili miaka kati ya tuseme miaka 14 hadi miaka 19, huwa sehemu hiyo ni stage katika maisha ya huyu kijana kujielewa, anajaribu kujielewa yeye ni nani. Ameanza kujihisi yeye ni mtu mzima, anaweza kata kauli katika mambo yake, lakini hana mwelekezo mzuri wakati ule. Watoto kama wale ama vijana, kipindi kama kile huwa ni kipindi ambacho ni cha hatari sana, kwa sababu haujui marafiki wake ni akina nani. Na tuseme watu kama wazazi ama hata madhehebu, dini, kanisani, kwenye msikiti, asipokuwa na wakubwa ambao wanamchunga ama kumpa mawaidha mazuri, yule kijana anaweza potea. So kwa mfano, kuna siku hizi katika tovuti tunapatia kama wazazi, unakuta sasa siku hizi watoto wanapatia watoto wao simu ama wanawachia waangalie vipindi katika runinga, na wazazi hawaangalii watoto wao wanaangalia mambo gani, wanajifundisha ni mafundisho magani wanapata. Watoto wengine, vijana wengine wanaenda hata wanapata marafiki wengine wanawashawishi katika hii michezo yao katika tovuti. Sasa unakuta yule kijana, kwa sababu wazazi pia wamekuwa wanatafuta hela, hawana ile nafasi ya kuwalea watoto vizuri. Unakuta yule mtoto, mtu ambaye anamuelekeza ama ambaye anampatia mawaidha ni rafiki amepatana naye kule kwenye tovuti, Ama katika kule shuleni, yeye ndio anamwamini, anampa ile nafasi ya kuweza kumweleza na anakuwa kama mentor wake. Sasa polepole itikadi kali anaanza kuambiwa kuna mafunzo mengine hapa, hatupendi serikali ama hatupendi watu wa dini fulani ama hatupendi watu fulani, na ghafla bin huu unakuta huyu mtoto baada ya kukaa na watu kama wale, baada ya miaka miwili mitatu, ile itikadi kali tayari imemuingia na imemshika, imembeba. Sasa itakapofika wakati, kwa sababu anataka kuwafurahisha, wanamwambia ni lazima tufanye hivi, tufanye hivi, atajikuta ameamini yale mafunzo, hata kama ni mafunzo mabaya, na hakukuwepo na wazazi wake ama hata imam kutoka msikiti ama wachungaji kanisani wa kumkosoa.
Naam.
So unakuta ni jambo linafanyika na mwishowe tutakuja kujua kuliharibika tukio kama lile la Dusit likipatikana imefanyika.
Ikiwa limeweza kufanyika. Naam, na nafikiri kama anavyosema Daktari Edgar ni kwamba haya ni masuala ambayo yakitokea tayari huwa yamefika kilele. Hatujui panapoanzia na hapo katikati, na ni hatari kubwa sana. Na katuangalie ni jitihada gani ambazo zimewekwa na serikali na jamii kwa ujumla kuhakikisha kwamba ifike. Maana ukiangalia huwa ni kama historia inayojirudia. Ukiangalia mikasa mingi ya ugaidi hata nchini Kenya na nje ya nchi utasikia kwamba palikuwa na watu majirani walikuja hivi, ilikuwa watu wajui, walifanya hivi na hivi, kuna gari ilikuja. Haya ni mambo yanazungumziwa baada ya lile tukio. Na unaangalia kwamba tunakuja na ile sera tuliokuwa nayo ile ya nyumba kumi, nasema kwamba itatusaidia sana kuweza kujua nani yuko hapa, nani yuko hapa. Nini ambacho kitafanyika Daktari Peter, katika jamii zetu kuhakikisha kwamba tunakuwa mstari wa mbele, sio tu kujua kama mtu ni mbaya, lakini kujua kwamba kuanzia jana na jirani mgeni na anaitwa Daktari Peter anaishi hapa.
Asante sana Rashid. Kwanza kabisa ningependa kufuatilia yale mambo umeuliza ya itikadi kali na yale yote ambayo yanaweza kuenda mpaka tukasikia ya kwamba kuna mambo ya ugaidi.
Naam.
Si kitu ambacho kimeanza leo na kikakamilika leo. Ni mambo ambayo yanachukua muda. Na kwanza yanaanza, kitovu chake ni itikadi kali, vile imesemwa na mwenzangu hapa Daktari Edgar ya kwamba kuna vile vijana wanakuwa wanaelekezwa kwa njia fulani katika ile ya kuwageuza mawazo ili waweze kufikiria na kuwa na imani ama kuwa na itikadi potovu ambazo zinachangia katika mtu kujiingiza katika ugaidi. Katika hali ya kukabiliana nayo ama kupambana nayo katika jamii, serikali inafanya kazi ya kuweza kuona ya kwamba vijana na watu wote wenye wako na ile hali ya unyonge wanahamasishwa, kuhamasishwa ili waweze kujua ya kwamba gani ni njia nzuri ambayo inatakana kufuatwa na njia ambayo inaweza kuwapotosha katika maisha yao. So hiyo uhamasisho inafanyika sehemu mbalimbali. Kwa mfano mashule, serikali kupitia kwa kituo cha kuzuia ugaidi NCTC, National Counter-Terrorism Center, inafanya hiyo kazi ya kutuma maafisa wake kwa sehemu mbalimbali ili kuweza kuwaongelesha vijana, kuwaongelesha jamii na pia kuleta watu wa interfaith, watu wa mashirika mbalimbali ambao wanahusika na mambo ya dini ili waweze kueneza hilo jambo ya kwamba ni vizuri tuzuie itikadi kali katika jamii zetu na pia kufunza maadili mema. Na pia kwa upande ya wazazi, wazazi pia wanatakana kuwa sehemu karibu sana na watoto wao kila wakati, kwa sababu wale watoto wasipoangaliwa wakati huu wanaweza potoshwa, wajipate ya kwamba ile njia ambayo wameenda si ile njia ambayo inatakana watu waende, kwa sababu ni njia ya kuwapeleka kwa njia ama kwa sehemu ambazo asistahili, kama kujiunga na kikundi cha kigaidi. So hayo ni yale mambo ambayo yanatakana kufanyika na yanafanyika kwa njia moja ama nyingine, isipokuwa hatuwezi ona ya kwamba haya mambo yanafanyika kwa sababu ya ile hali ya ya kueneza Injili kama vile tunafanya sahi mahali kama hapa, ni njia moja ya kufikia watu, kuonyesha ya kwamba hizi njia ambazo tunaziona sio njia nzuri za kuelekeza watoto wetu ama watoto wetu waelekee.
Naam, kuna swali ambalo nataka kuweza kuwauliza. Kuna sera maalum ambayo inaweza kuletwa rasmi nchini Kenya ya kupambana na vita dhidi ya ugaidi. Mnaamini wakati umefika tuwe na sera ambayo itatengezwa rasmi ya kupambana na vita dhidi ya ugaidi?
Asante kwa swali lako. Naamini hizo sera ziko, ni vile tu sasa vile kama
Kwa nini nikakuuliza swali? Kwa sababu kuna mtu ametuma jumbe anasema kila mara tunapokuwa tuna kumbukumbu hizi tunakumbushwa zile sera. Mtu amesema, lakini ukiangalia utekelezwaji wa sera hizo hadi kufikia sasa haupo.
Okay, asante kwa swali lako. Ni vile Daktari Cheboi amesema, serikali inafanya kazi, inatuma maafisa wake katika hizi shule za upili, katika vyuo vikuu, na wanaweza wanaongelesha hawa vijana na wanaongelesha hivi vikundi mbalimbali. Pia hata dini sasa, kulingana hata matukio ambayo tumeona tuseme mwaka jana, matukio ya itikadi kali katika dini na maafa ambayo inapatikana, serikali imekuwa ikifanya mambo. Ni vile tu hii kazi ni vile sio ile itatangazwa kutoka kule, haitatangazwa watu wengi waweze kuelewa na kuiona, lakini shughuli zinaendelea.
Lakini shughuli zinaendelea kwa sababu shughuli za kiusalama hazitangazwi.
Na sana sana hata katika upande huo hizi shughuli ni sensitive sana, kwa sababu sio mambo ambayo yanaweza tangazwa tu hivi hadharani. Kwa mfano kama kupatiana mafundisho kwa vijana ambao labda walikuwa wamejiunga na mrengo wa kama Al-Shabaab ama vikundi vya magaidi na wamekubali kurudi nyumbani na sasa wamejisalimisha na wanataka kupatiwa ile rehabilitation, wanapatiwa ile counseling ya kuweza kurudi tena katika njia nzuri. Mambo kama yale hayatatangazwa, lakini kuna kazi kubwa sana inaendelea pale, imejificha. Mwananchi wa kawaida labda hataweza kuyaona kwa maana hayatatangazwa, lakini kuna hatua kubwa zimefanywa katika upande ule. Kwa hivyo wananchi wakae wakijua kuwa serikali, jitihada ziko, sera ziko na kituo.
Jitihada zipo. Naam, kuna wakati mwingine nafikiri ushawahi kukutana nayo wakati kumeweza kutolewa ile ilani ya kushtua kutoka kwa wanamgambo ama nini, kusema kwamba tunakusudia kuleta shambulizi katika eneo hili hili hili. Ushaona wakati mwingine zinaenea kwamba labda pengine katika duka la jumla sehemu fulani sehemu fulani. Na wakati wa taarifa ile imeenea, ukitembea maeneo yale wewe unakuta kwamba usalama umeimarishwa kikamilifu.
Ndio.
Idadi yetu ya walinda usalama ni chache, kwamba tuwezi kwamba kila mtu akawa analindwa na afisa mmoja, bado hatujafikia kiwango hicho.
Ndio.
Lakini kuna wananchi wanasema kwamba isiwe tamaduni ile tunaiona tu wakati kuna zile taarifa za kushtua ama za kutisha, lakini iwe na tamaduni ya kwamba mara kwa mara bila tu kutangaziwa, lakini unaona kwamba huenda tukakuta usalama ukiimarishwa, unajenga imani kwamba shughuli jitihada zipo, na pili kutuhakikishia wananchi wa kwamba tuko katika mikono salama ya walinda usalama.
Ndio. Ndio.
Ama tusubiri tu kipindi kile ndio tuonyeshe kwamba kweli tunaweza kushika doria.
Asante kwa vile umesema. Unajua, Wakenya tuko na desturi ama tuko na historia ama tuko na utamaduni wa mambo kukitokezea ilani kama ile, ndio utakuta kuwa kila mtu sasa anakuwa alert, kila mtu sasa anaanza kuangalia maeneo yake. Ni vizuri kama Wakenya pia tujifundishe kuwa kila wakati unapoenda mahali popote, hata kuingia katika matatu, gari ya usalama, unajaribu kuangalia ni akina nani nimeketi nao, kwa maana tunasikia visa za watu wameporwa vitu kama vile, kumbe wewe uliingia pale ukatulia, ukajisahau. Ni kwa hivyo ule utamaduni uwe katika Wakenya, tukubaliane na tuelewe kuwa usalama unaanza na sisi wenyewe. Wewe binafsi usalama unaanza na wewe. Ya pili, tuache kuwa watu ambao, na hii ni tabia labda hata Rashid umeweza ni visa ambavyo umeweza kujishuhudia. Kuna Wakenya pia kule nje, anapokuta ule mlinda mlango, ule mlinzi, anajaribu kumwambia inua mikono yako ni kuangalie, anaanza kuleta utatanishi. Hataki kuangaliwa. Wanawake wanasema utaangalia kipochi changu, utaangalia, kwani mimi ninakaa kama gaidi. Sasa tuko na ubishani mwingi. Kwa hivyo unakuta tunafanya kazi hata hawa walinzi, tunafanya kazi hata ya serikali iwe ngumu saa zingine kama Wakenya, kwa maana tuko na utamaduni wa kutotii saa zingine, kutojiangalia mazingira.
Na ni jambo ambalo labda itabidi tu kila wakati tu tunaongeleshwa, kunakuwa na vipindi kama hivi. Wakenya wanaambiwa jiangalie usalama wako, angalia jirani yako ni nani, jaribu tu kujua mazingira yako inakaa namna gani, ndio pia tuwe waangalifu na wenye macho. Yeah.
Ni swala nilosema, manake ni kweli tuna ushindani wakati mwingine hata katika hizi sehemu za maduka ya jumla, katika mikahawa, naona kwamba mtu hataki kusogelewa na vitu kama hivyo, na wakati mwingine likitokea jambo anaona kwamba labda pengine njia ile ile ndio huchangia watu kutekeleza uovu wao. Tunapozungumza kuhusu masuala ya itikadi kali, sisi husubiri wakati ni ukweli lakini ni uchungu, ni kwamba umeona mahali kumerushwa bomu ndio ukajua kwamba ile ndio madhara ya itikadi kali. Lakini nafikiri juzi kaunti ya Kilifi mwaka uliopita iligonga vichwa vya habari kwa watu ambao walibebwa na itikadi kali, na tukaona kwamba wengi wameweza kuzikwa katika sehemu moja. Na ukiangalia sana haya masuala yanafanyika miongoni mwa wale watu ambao ndio tegemeo letu sisi, kwamba tunakwenda kwao kupata mwongozo, tunakwenda kwao tukapate dini, licha kuwa tunaambiwa kwamba jisomee ndio usiweze kupotoshwa zaidi. Na hapa inamaanisha kwamba masuala ya mtu kutatizika kimawazo haiji katika dini moja, limezunguka katika dini tofauti na waumini ambao wana tamaduni kama hiyo. Tutafanyaje ikija katika wale ambao wanasimamia wale viongozi wa makanisa na misikiti kuhakikisha kwamba tunaziba mianya ya matukio kama ya kusikitisha baadaye?
Rashi, thank you. Asante sana. Kwanza kabisa ningependa kusema jambo kuhusu zile mikakati ambazo zinawekwa na serikali, na umesema ya kwamba kuna wakati maybe kuna wakati alert ikitolewa ya kwamba kuna tahadhari mahali fulani, hapo ndio unaona ya kwamba vitengo vya usalama vinajikusanya na kuhakikisha ya kwamba wanaonekana kila mahali. Na kupitia hayo tuko na mbinu mbalimbali ambazo ziko kwa strategy ama mbinu za kitaifa za kuzuia na kupambana na ugaidi na itikadi kali. Na hizo kama vile mwenzangu daktari amesema ni kwamba hizo kazi ambazo ziko ndani ya hiyo mbinu ama hizo mikakati ni kazi ambazo tunazifanya kila wakati katika jamii, ili watu wenye wako sehemu mbalimbali za Kenya kama vile Kilifi ambacho wewe umesema, Nairobi na sehemu za mashariki na kaskazini mashariki na sehemu zingine Kenya. Hizo mbinu zinatumika ili tuweze kuwaleta watu karibu, kwa njia ya kuwashika akili zao kama nchi kwa upande ya uzalendo na pia kwa upande ya kujua ya kwamba hii ni nchi yetu, Kenya ni nchi yetu, hatuna nchi nyingine. Na tukiweza kujua hayo ya kwamba Kenya ni nchi yetu, sisi ni Wakenya na tuwe na hiyo uzalendo, basi itamaanisha ya kwamba hata wale ambao wanafanya mambo kama hayo watasemekana haraka ya kwamba kuna watu mahali fulani ambao wanataka kutatiza usalama ya nchi ama utangamano ya watu.
Naam.
So kwa upande ya itikadi kali vile umeuliza, na umeuliza ukielekeza upande ya Kilifi, mahali ambapo tuko na yule muumini ambaye saa hii ako ndani akifanyiwa uchunguzi kuhusu yale ambayo yaliweza kufanyika kule Shakahola kupitia kwa Mackenzie. Kwa upande hii ya serikali, na unajua ya kwamba serikali iko na njia mbalimbali za kuweza kuangalia ni nini kilifanyika na ni vipi tutaweza kuzuia mambo haya yasiweze kufanyika siku nyingine. Na kwa upande ya wale viongozi ya makanisa ama misikiti, kuna ile task force ambayo ilisemekana ya kwamba Itekelezwe ili waweze kuleta ratiba za masomo yote ambayo yanatakana kusomwa katika dini mbalimbali, na pia wale ambao wanapeana ujumbe ama walimu ambao wanatakana kuwasomesha wale watoto, kuwasomesha watu kwa makanisa, wawe watu ambao wamepitia mchujo ili wajulikane ya kwamba ni watu ambao wako na msingi thabiti ya dini ambayo wao wenyewe wanaamini. Kumbuka kwamba Kenya ni nchi ya demokrasia. Na kama Kenya ni nchi ya demokrasia, pia mambo ya dini, kila mtu ako na uhuru wa kuabudu na kuabudu ile dini ambayo yeye anapenda, bora hiyo dini isiwe inakinzana na demokrasia ya Kenya na pia isiwe inakinzana na hali ya maisha ya watu na pia isiwe inakinzana na katiba ya Kenya.
Kwa kuabudu. Naam. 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 Bila shaka naona kwamba muda unasonga, la pengine kwa dakika kama moja nitakuachia Edgar tumalizie daktari na alafu tufunge mjadala wetu, lakini nataka tuzungumze sana kwako na familia kwa sababu wazazi, wanajamii, wakati mwingine ukiambiwa kwamba tuna mtoto wako ana mienendo fulani watu wengi ukataa na wakamlaumu yule anayezungumza kwamba wewe mtoto wetu mpendi na alikadhalika, alafu baadaye akiwa ambayo amekuwa tunakuja kushika tama, lakini itakuwa ni majuto. Tunaweza kuambia vipi wazazi ambao huwa ni wepesi wa kukataa wanapotahadharishwa na jamii?
Asante kwa swali lako. Kitu cha kuambia majamii ni kuwa, na sana sana nitaongelea kizazi tuseme kama hichi chetu na vizazi vinavyokuja. Tumekuwa sio kama siku za zamani wazazi wetu. Kitu cha kwanza, sisi tumelelewa siku ambazo teknolojia haikuwa imefika wakati imefika sasa. Saizi utakuta kuwa mtoto hata mchanga wa miaka 5, miaka 6, mzazi anamnunulia simu ama anampa tuseme tablet. Anaweza kuingia kwenye tovuti, mzazi haangalii kenye huyo mtoto anafanya. Nitaambia wazazi, na jambo langu la kwanza, swala langu la kwanza ni kuambia wazazi lazima wakuwe makini sana na watoto wao. Wajaribu kufanya urafiki na watoto wao, waweze kuwaelewa. Kwa maana mzazi tu ndiye mwalimu wako, mzazi tu ni baina ya walimu, baadhi ya walimu katika maisha ya huyu mtoto wake. Mzazi yuko tu na mtoto wake tuseme masaa 6 ama 7 kule nyumbani, lakini mtoto akitoka asubuhi yuko kwenye mikono ya mwalimu na kwingineko. Wengine wameenda shule za upili ambazo ni boarding schools. Kwa hivyo mtoto kama miezi 3 hayuko kwenye macho ya mzazi wake. Wazazi nitawaambia wasikuwe wepesi wa kukana wakiambiwa mtoto wako tabia zake zimeharibika. Haswa kitu cha kwanza ni kuchunguza ni nani ambaye anayetoa huu ujumbe. Kama ni mwalimu anaambia mzazi, tumeanza kuona mtoto wako akibadilika, aliingia akiwa hivi katika kidato cha kwanza, lakini kufikia hapa mienendo yake sio mizuri. Wacha mzazi aketi na walimu, wasemezane, waseme ni nini kimebadilika, na mzazi pia ajaribu kuchunguza. Wengine na wazazi hata kama akishuku kuwa mtoto wake ameanza kutumia mihadarati, ampeleke hata hospitali akampime, ndio aanze kujua kini na chanzo cha shida iko wapi. Akianza kusikia mtoto wake anatembea na kikundi ambacho sio kizuri, na yale ataambiwa hata labda na hata wale wafanyikazi walio kule nyumbani kwa mtoto wako, wewe ukienda kazini na yeye anatoka jioni kabla uingie, anaingia haraka, anaoga, anajifanya mzuri. Wacha wazazi waweze kusikiza, wasiwe na hii picha ya kuwa watoto wao hawawezi kosea. Kwa maana vile tumesema, tumezungumza, hizi itikadi kali kuingia katika huyu kijana ama huyu mtoto, hata mtoto mwenyewe huwa hajui anapotozwa. Kwa hivyo ni wazazi wasikuwe wepesi wa kukataa. Alafu kisha wakishagundua kuna shida, wacha wachukue hatua za haraka kujaribu kumsaidia huyu mtoto wao. Kama ni counseling watampeleka, alafu daktari pale atawapatia direction, atawaambia huyu mtoto itakuwa ni hivi. Na jambo ambalo labda hawatakubali kusikia ni kuwa ikibainika na ikijulikana kuwa mtoto wako ameingia katika kikundi haramu, wewe mzazi, kwa uzalendo na kupenda taifa la Kenya na kujua pia huu mtoto anaweza kufanya pia madhara, wewe ukubali kuwa ukiona ni lazima hata utumie polisi na serikali kukusaidia kuokoa maisha ya mtoto wako, afadhali uchukue hiyo nafasi, kwa sababu mwishowe Utampoteza mtoto wako na hata pia wewe labda utapoteza maisha ya familia.
Naam, shukran sana Daktari Edgar Githua, shukran sana Daktari Peter Cheboi. Bila shaka tumeweza kuyazungumza ya kimsingi, ikiwa siku ya leo ni miaka 5 tangia ule mkasa ambao ulitikisa nchi yetu na pia vile vile kuacha wengi na makovu. Tunazungumzia mkasa ule wa Dusit. Na imani kwamba mlichotoa kitatusaidia sisi na waliotazama kujipanga katika siku za usoni, na tujuazi kwamba yoyote yule anaweza kuwa katika hali kama iliyokuta wale wenzetu, lakini cha msingi ni kufuata ushauri wa walinda usalama, kufuata sheria katika sehemu ambazo tunaenda, iwe ni dukani, wapi, kila mahali ukifika, kama kuna taratibu za kiusalama, usiwe wakana ati kwa sababu ya cheo chako, hadhi yako ama jinsia yako. Kesho huenda.